Well done. Tuko karibu kumaliza. Mheshimiwa Innocent Mugabe, mbunge wa oh, ngoja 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 Innocent. Wacha tupige sinema kwanza. Sinema imekwisha. Innocent Mugabe, mbunge wa Likuyani kule Kakamega. Wapi nduru ya Mheshimiwa Mugabe? 1.5 minutes na utoe pesa kwa watu ya South Mugirango.
Asante sana naibu wetu wa rais. Watu wa South Mugirango hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Vile mmeelezwa, mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani kule Kakamega. Na pia huko hii ndugu wenu wa Kisii wako huko wengi. Hata mimi msaidizi wangu anaitwa Mayaka. Hiyo ni jina ya huko? Ni ya huko eh? Sasa sisi tunakaa na Wakisii vizuri sana kule. Na leo nimepata mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Osoro. Na leo Osoro nimekuheshimu. Kumbe hii kutupeleka mbio unatupeleka huko na watu wanakushikilia. Na nyinyi watu wa South Mugirango mjue kwamba mko na simba, mko na ndume, mkuze huyu mwanaume, siku moja ataongoza nchi yetu ya Kenya. Na Wakisii nimesikia mko hadi Amerika.
Kabisa.
Mko katika sehemu zote za nchi, si namna hiyo?
Kabisa. Yes.
Sasa nyinyi mtafuata yule mtu ambaye anasema anataka 2027 watu wapigane nchi ikwishe, ama utafuata ule mtu anataka kuunganisha Kenya?
Unganisha Kenya.
Si mnakaa kila sehemu? Si tuliona yale mambo yalitupata mwaka 2007.
Yes. Yes.
Mimi mwenyewe nilishuhudia na macho watu wakipigwa, watu wa jamii wakizozana, jamii wakifukuza wengine, hata Wakisii wengi sana kule Trans Nzoia walifukuzwa. Tunataka hivyo?
Hapana.
Sasa yeye ndio tunataka tufuate.
Hapana.
Na yeye anakaa pale kwa mlima na hajui kwamba watu wa hapo mlima wako sehemu zote za Kenya. Yeye anataka kuletea watu yake.
Ni kweli.